Kuweza kufikisha hatua hii. Sehemu ambayo tuliopita kwa kweli siwezi kutaja majina, haikuturidhisha, lakini hapa ninasema 100% kwa sababu tumeona na madawati tayari yameshapangwa na pia mmejiongeza kuweka grill na mlango wa kutokea watoto, lakini sehemu nyingine hatukuona kitu kama hicho. Niwapongeze sana kwa kujiongeza kufanya kazi nzuri. Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake ipendwe. Mimi niwashukuru sana uongozi mzima wa wilaya yetu ya Chunya, kuanzia mkurugenzi na timu yake, na pia kwa usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Nadhani walikuwa wanafuatilia kuhakikisha hili jambo linatekelezwa kama walivyosema wenzangu, sintakuwa mbali, yani hapa nadhani na sisi wote tutaungana mkono kwamba tunafika hata ile tarehe waliosema wanakabidhi au wakituambia tunakubaliana nayo, kwa sababu kila kitu kiko on place, madawati yapo, madarasa yamekamilika. Kwa kweli pongezi sana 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 kwa hii kazi.
Kama tulivyosema, kazi yetu iliyotuleta ni kuja kukagua mradi hii ya Uviko madarasa, na hapa tuko kwenye mradi wa mwisho, na haya ndio majumuisho ya shughuli yetu yote toka tulikoanza kuifanya, nafikiri ndio tunaifanya hapa moja kwa moja. Ndugu mwenyekiti, kwa hapa sina mashaka kama ambavyo tumetoka huko. Kwa hiyo wenzetu hawa wa Chunya wataendelea kubeba tu pongezi nyingi toka tulikotoka nazo. Hata kwenye mashindano kama unapata medali nyingi, basi wewe kila kama utakuwa unafanya unashinda kila mchezo utapata medali nyingi tu. Kwa hiyo na nyinyi Chunya tunawapongeza sana. Toka tumeanza kukagua miradi, hakuna miradi ambayo imekwenda vizuri kama Chunya. Mimi nasema mkurugenzi na timu yako, mkuu wa wilaya, dasi, kwa niaba ya mkuu wa wilaya na viongozi wote, kazi wilaya ya Chunya, Chama cha Mapinduzi tumeridhika nayo. Na nasema tumeridhika nayo hata ukiwaangalia viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopo kwenye kata hii. Sisi CCM tunajuana. Kama kungwana kwenda kuna jambo baya limefanyika hapa, tukisema ukuta watu wananung'unika, wanainama chini. Lakini hapa kia tukiongea kupongeza wanapiga makofi kweli kweli, na wana CCM kupigia makofi si jambo dogo. Kama kuna jambo la hovyo, wajumbe hawa kunyanyua mikono yao hivi ngumu, lakini hapo wanapiga makofi mpaka anataka kupaa. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoiona sisi ni nzuri na wao wameridhika nayo. Uongo kweli, wana CCM hapa? Kweli. Kweli kupongeza. Tusiseme maneno mengi, lakini tunasema Chunya.
Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa chama na serikali, mimi kimsingi kwanza niungane na wenzangu kuwapongezeni sana. Kwa sasa tunamaliza, niseme wazi, tumeridhishwa na miradi yote tuliyopitia kwa wilaya ya Chunya. Hakuna mradi ambao tunakwere nao, tumeridhishwa na yote. Na nataka tuseme viongozi, endeleeni kufanya kazi. Ushirikiano jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na kimsingi nimefarijika sana. Rai yangu kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa, tutunze miundombinu hii ambayo serikali imewekeza. Tutunze, iendelee kudumu, iendelee kuwa kivutio, na mji wenyewe baadaye uwe kama mji wa utalii, mtu awe anatamani kuja kutembelea Chunya. Maana utalii sio kwenda kutalii porini tu kwa wanyama au mji mkongwe, hata mji wa kisasa mtu anatamani aende akaone mji mzuri uliojengwa kisasa zaidi. Sasa kwa sababu tunamaliza, nilikuwa na mambo mawili ya kuyazungumza. La kwanza, ndugu zangu, tuna sensa mwaka kesho. Mwakani tuna sensa mwezi wa 8, tarehe itatangazwa. Niwaombe sana viongozi, tuendelee kuwaelekeza, kuwahamasisha wananchi na kuwaelewesha kwamba umuhimu wa kushiriki sensa mwaka kesho. Sensa ikija muda huo hakuna atakayebaki kuhesabiwa. Kila mmoja atahesabiwa pale atakapokutwa. Upo shambani utahesabiwa, upo hospitali utahesabiwa, upo mahakamani utahesabiwa, upo hotelini guest house utahesabiwa, kokote utahesabiwa.
Na hesabu ni muhimu sana kwa ustawi wetu, kwa sababu serikali ili iweze kuhudumia vizuri wananchi wake lazima ifahamu idadi ya wananchi ili iweze kuandaa bajeti.